Avocado. Lakini yote haya tunataka tuwaonyeshe uzalishaji wenye tija, sio kulima tu ili mradi umelima. Lakini tunataka teknolojia kubwa ni kwamba kumwagilia shamba kwa njia ya matone. Njia ya matone unatumia maji kidogo, lakini kwa faida. Maji tunajua ni bidhaa adimu. Kwa hiyo unapotumia kwa njia ya matone ni kwamba maji yanadondoshwa tu kwenye shina la mmea unaotakiwa. Maji mengine tunatumia kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo kama mlivyotembea katika shamba letu, mmeona migomba, mikungu mikubwa. Hii mikungu mikubwa ni teknolojia namna gani unaweza ukatunza migomba na ukapata matokeo mazuri. Kwenye migomba tunazalisha, tunashauri kwamba uwe na migomba mitatu kwenye shina moja. Tunaita mama, mtoto na mjukuu. Mama na mtoto na mjukuu maana yake kwamba yule mama mgomba mama, shina mama linapokuwa limetoa tunda, shina la pili linakuwa ndio liko kama nusu ya maisha ya mama. Ili utakapokuwa mnavuna mkungu wa kwanza, manake mkungu wa pili na unakuwa umeshajiandaa kutoa, mgomba wa pili unatoa ua. Tafsiri yake ni kwamba kwa mwaka mzima unapaswa kuvuna mikungu mitatu kwenye shina moja la migomba. Lakini tumejaribu kuonyesha vile vile ndani ya shamba la migomba unaweza ukapanda mazao ya muda mfupi kama tunaona tulivyoonyesha mazao kadha wa kadha hapa. Kuna msusa unaweza ukapata, lakini tutapanda hata mazao mengine. Nyanya unaweza ukapanda yale ambayo hayawezi kupanda juu zaidi. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba utumie kikamilifu eneo dogo ulilonalo. Lakini tuna mapapai, matunda, lakini tunaona katikati ya mistari ya matunda bado unaweza ukapanda mazao kama maharage. Yaani lengo tunaonyesha kwamba eneo dogo unalohisi kwamba una eneo dogo utumie kikamilifu kwa ajili ya kupata mavuno mengi na hatimaye kupunguza fursa ya mara unaenda sokoni unaweza.